Kwanza, mbwa anayezurura katika mitaa ya Mkena, kwanza wanakula kuku, wanang'ata watoto, wanaharibu mazao, yani ni wachafuzi kwa ujumla.
Kupitia mnaomba ni serikali.
Tunaiomba serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi, kuwa wananchi waweze kufunga mbwa zao au ambazo hazina wahusika ziweze zikauawa au zikapewa sumu.
Kuna watu wanalia kwamba sheria hazifanyiwi kazi. Ni kweli?
Hapana, sheria zinafanyiwa kazi kwa sababu sheria ina mlolongo mrefu. Huwezi ukaamua siku hiyo hiyo kusema jamani tuue mbwa wakati sheria hujafuata. Sheria ina mlolongo mrefu. Inaweza kuchukua hata miaka 2 au mmoja, kwa sababu mbwa na wenyewe wana haki zao, yani wanyama wana haki za ya kuishi.
Nasikia wengi mnalisha pumba tu badala ya kufuata vyakula vile bora.
Wapo wanaelisha pumba, lakini kwa mimi.
Sababu mojawapo ya mbwa kuzurura ni katika kutafuta chakula, ndio inaanza kuzurura huku na huku. Na katika kutekeleza pia haki ya wanyama ni pamoja na kuwapatia chakula. Kuna sheria ya haki za wanyama pia ambayo inasema mnyama lazima apate haki zake, na haki namba moja ni chakula.
Zoezi ambalo limezinduliwa leo katika kata ya Lyamkena ni zoezi la chanjo la mbwa na paka ambalo limefanyika ndani ya halmashauri ya mji Makambako. Kwa hiyo tunazindua hapa, lakini zoezi litaendelea halmashauri yote kwa ujumla.
Changamoto kubwa ambayo ipo ndani ya kata yako lakini na maeneo mengine kuhusiana na mbwa ni nini hasa mheshimiwa?
Changamoto kubwa ambayo ipo ni kweli wananchi wanapenda kufuga mbwa lakini hawazingatii ufugaji wa mbwa, yaani kanuni zake zile hawazingatii. Kwa mfano, mtu anaweza kuta amefuga mbwa halafu hana banda, hampi chakula cha kutosha, yani hamtunzi vizuri yule mbwa. Kwa hiyo maana yule mbwa sasa baadaye wanazagaa wanakwenda mitaani na hatimaye mitaani inakuwa kundi na hatimaye inakuwa ni hatari sasa kwa jamii ambayo inaishi kwenye maeneo hayo.
Kwa kata yako ya Lyamkena vipi, hali ikoje?
Kata ya Lyamkena lina mitaa miwili, kwa mfano mtaa wa Lyamkena na mtaa wa Ilangamoto kuna kundi la mbwa ambalo wamezagaa ambao hawaeleweki wametoka wapi, lakini sisi tunahisi wametoka maeneo ya kwenye miji huko mjini, lakini kwenye kata yetu sisi wananchi wangu wanajitahidi kufuga mbwa kitaalamu kidogo.
Kila chanjo, kwanza nianze na chanjo ni kinga, na ni kinga ya magonjwa ya aina mbalimbali kutegemea na aina ya chanjo. Na kwa Wizara ya Mifugo, Wizara ya Mifugo imetambua angalau magonjwa 13 ambayo hayana tiba, na hivyo sasa magonjwa haya yanapatiwa chanjo. Magonjwa hayo ni pamoja na magonjwa ya ng'ombe, kwa mfano homa ya mapafu, lakini magonjwa kwa mfano ya mbwa na paka, kichaa cha mbwa na magonjwa mengine mengi. Tumeanza chanjo za magonjwa mbalimbali, tumeanza na homa ya mapafu inaendelea, lakini leo tumefanya uzinduzi wa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambao tunachanja mbwa pamoja na aina zake. Na chanjo hii sasa tumeianza na itaendelea katika maeneo mbalimbali katika halmashauri yetu ya mji ya Makambako.
Unaposema mbwa na aina zake kwa lugha nyepesi ni nini hasa ili tuweze kuelewa?
Mbwa na aina zake kwa maana ya mbwa na wanyama wanao wenye aina ya mbwa kama paka, hata simba ni aina ya mbwa. Lakini kwa hapa sasa sisi tunachanja mbwa na tunachanja paka pia.
Na lengo kubwa ni nini hasa au changamoto kubwa ambayo umeiona katika mji wa Makambako kuhusiana na ufugaji wa aina hii ya wanyama ni nini hasa?
Lengo kubwa la kufanya chanjo ni kuepukana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kama sasa tunavyofahamu, ugonjwa wa kichaa cha mbwa unawapata mbwa lakini na wanyama wengine wakiwepo binadamu. Lakini pia ugonjwa huu ni hatari. Ugonjwa huu ukishampata mbwa au ukishawapata wanyama wengine kama binadamu, kuna asilimia kubwa ya kupelekea kifo. Na tuna kumbukumbu za watu ambao wamewahi kung'atwa na mbwa na kuna ambao kweli walichelewa kupata tiba na wamekufa. Sasa tunaleta chanjo kwa lengo la kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hawapati mbwa, na hivyo sasa mbwa pia hawatafanikiwa kuwaambukiza binadamu na wanyama wengine. Leo tunazindua chanjo hii na tunafanya bure kabisa kwa kila mfugaji ambaye amefanikiwa kumleta mbwa wake katika eneo hili. Lakini pia baada ya hapa chanjo hii itaendelea kwa gharama nafuu. Na tunavyosema kumchanja mbwa, kwa mfano anapomleta kwenye eneo la kukutanikia kama hapa, angalau ni shilingi 4,000. Lakini wakati mwingine mfugaji anaweza akawa hataki mbwa wake atembezwe. Kwa hiyo mfugaji manake mtaalamu amfuate nyumbani, kwa hiyo gharama inapanda kidogo. Kwa gharama hii ya kuchanja ni ndogo sana kama tunavyosema 4,000. Lakini mtu aking'atwa na mbwa mwenye kichaa, maana yake atatakiwa kutibiwa kwa gharama isiyopungua 200,000.
Na watu wengi sasa anashindwa kumudu gharama na ndio inayopelekea kifo. Lakini wakati mwingine anaweza akatafuta hela, anaendelea kujiandaa, kumbe ule ugonjwa umeshasambaa. Kwa hiyo anaweza akatibiwa, lakini baadaye akatokea na dalili kama za mbwa kabisa, anabweka, anakuwa mkali na mwisho inampelekea kifo.